Fikira zake, akili zake zinaenda kwa waganga, zinataka ziende kwa waganga, zinataka ziabudu miungu mingine, zinataka zifanye kichwa chake kinavyotaka yeye, sio Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu akiangalia haoni dhambi, matendo watu ambao wanafanya. Mmepewa akili, mmepewa maarifa ya kujua jambo na kutambua kitu, lakini bado watu wanaangamia kwa kutomjua Mungu. Watu wanaangamia kwa kupotoshwa kwa maneno, kwa umbea, yanasababisha kumfanya mtu kumtoa katika uwepo, katika kumpenda Bwana, kwa sababu ya kuangamizwa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu pia ni taarifa zinazoingia na kutoka kila sekunde ndani yako. Ni taarifa zinazoingia na kutoka kila sekunde ndani yako. Unaweza ukasema una akili ukawa una maarifa. Unaweza ukawa na maarifa huna akili. Unaweza ukawa na akili na maarifa, ufahamu haupo. Jiulize. Maana ufahamu ndio umebeba hivyo vitu vyote. Ufahamu umebeba akili, ufahamu umebeba maarifa. Ufahamu wako ukiwa uko sawa, hauwezi kukaa sawa. Akili yako pia haiwezi kuwa sawa. Maarifa yako pia haiwezi kuwa sawa. Ukaona unafanya vinavyostahili, kumbe hakuna kitu. Msomaji, nisomee Yohana 17 mstari wa 3.
Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Amen.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Yesu Kristo. Kumjua Mungu ni uzima wa milele na ndio ufahamu. Unapomtambua Mungu na kumjua Mungu ndio ufahamu. Usipomjua yule aliyokuumba, usipomjua yule aliyokupa pumzi, fahamu hamna, haupo. Wewe utasema upo, lakini ndani yako hakuna kitu. Ukimjua yeye, lazima ataweka kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakati mwingi wanapenda kuutumia kufanya mambo yasiyompendeza Mungu, kufanya mambo ya tofauti. Hata kwa siku kusoma neno, hata kwa siku kumshukuru Mungu hawezi. Huyu tunamhitaji. Tunamhitaji huyu? Ufahamu haupo. Ukiona pia mtu anasahau kila wakati, fahamu hamna. Jua huyu ana shida. Kila wakati ni mtu wa kusahau, jichunguze. Fahamu unakuwa umechukuliwa. Ijumaa tulifundishwa kuomba, jinsi ya kuomba. Kuomba, omba nafsi, fahamu tayari. Sasa kama nafsi hujaiombea, hakuna kitu. Wewe unatembea tu kama mzoga. Hamna kitu ndani yako. Ukitembea unajiona sawa, ukiongea unajiona sawa, shughuli zako unafanya sawa, lakini hakuna kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Tupo pamoja? Tuone aina za ufahamu. Kuna aina gani za ufahamu? Aina gani za ufahamu? Ya kwanza, ufahamu wa kusoma. Ufahamu wa kusoma haimaanishi usome mpaka university.
Hapa ufahamu wa kusoma, uwe na tendency ya kusoma vitabu mara kwa mara. Kama huwezi kusoma neno la Mungu, na ni lazima usome neno la Mungu, pia lazima usome vitabu vya kimungu mara kwa mara. Kwa nini? Siku moja nilikuwa kazini, nikawa nimepangwa na kijana mmoja. Huyo kijana nilopangwa naye ni mzito kuelewa. Utamwelekeza sasa hivi hivi, lakini kashasahau. Utamfundisha hivi, lakini anakuambia rudia tena, sielewi. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Akaja akaniambia neno moja ambalo hadi leo ninatembea nalo. Akaniambia, baba yangu aliniambia kwa sababu ya ufahamu wangu ulivyo na kuelewa kwangu ni kugumu, ninapaswa nioe mwanamke aliye daktari, ninapaswa nioe mwanamke aliye mwalimu. Alinipa aina tatu, sikumbuki ya tatu vizuri. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia daktari na walimu wakati wote wanasoma, wakati wote wanafungua kitabu. Daktari kama amesoma miaka yake 6, 8, ngapi, lakini bado anasoma, bado anafungua kile kitabu cha kutaka kujua mwili wa binadamu zaidi. Mwalimu anapoenda kufundisha lazima aangalie tena na tena kitabu. Hello? Tupo? Simaanishi mwende mkaoe walimu madaktari. Ninatoa mfano wa huyo mtu ambao ufahamu wake ulikuwa mdogo. Kwa nini alichagua hao watu? Alijua hao watu watamsaidia yeye kumpush, kwa sababu kama akili yake imelala, nani atamsaidia mwingine? Of course ni Mungu yupo, lakini labda yeye hamjui. Hapo hapo tena nakumbuka nikamwona mchungaji mmoja Mmarekani, naye akawa ananiambia, anasema, sio kwamba ananiambia, ukitaka kuwa mfundishaji mzuri, mhubiri mzuri, lazima uwe unasoma vitabu vya kimungu tofauti. Jifunze, jiwekee. Mtu anaofanya research lazima kuna mafanikio. Usitegemee ukataka kuwa mhubiri mzuri, usitegemee ukasema wewe utasimama. Wapo watu wanaopata neema, tukatae, lakini unatakiwa uwe unasoma vitabu vya watu mbalimbali. Ufahamu unatanuka, ufahamu unafunguka, kwa maana unalolijua wewe sio unalolijua mimi, nalolijua mimi sio unalolijua wewe. Hapo Mungu alitengeneza vitu vya tofauti, tunatofautiana. Hello, tunaelewana? Tafuteni vitabu, muwe watu wa kupenda kusoma vitabu. Hata kwenye biashara, unafungua biashara fulani, research, angalia hii inafanyaje, inakuwaje, inafanyaje. Watu wengi ni wavivu kusoma. Kusoma haimaanishi eti umesema kuwa nimeshakuwa mzee siwezi kwenda chuo. Uendi chuo, wewe hapo hapo na karama yako, wewe hapo hapo na utumishi wako. Vitabu vya Mungu vimejaa dunia nzima. Umeshai kuona maarifa ya watu tofauti? Mwakasege anakwambia kila mwaka anamaliza Biblia, kila mwaka Biblia anamaliza na ile ile. Nimeshawahi kujaribu kumaliza Biblia, imekuwa hivi, imekuwa rahisi. Alafu mtu unataka upako wa Melinda. Sio rahisi. Kila mtu ana kitu chake. Kila mtu Mungu anapomtengeneza anamtengeneza vyake. Maarifa, akili, fahamu yako unaitaka iweje? Tupo kila wakati, rika baba, rika baba. Umejaribu kutafuta njia nyingine za kutanua fahamu wako. Ya pili, ufahamu wa kusikiliza. Leo na mifano mingi sana. Nilikuwa na rafiki yangu Uingereza mmoja, alikuwa ananiambia mama yake alimwambia, na wote hao wanakutana nao ni watoto wa kiume, na wote wanaambiwa na mama zao. Anasema mama yangu Niwe msikilizaji zaidi ya mwongeaji. Kuna watu wanaweza kuongea kama chiriku hapa. Mtumishi alishasema siku moja, unaenda kumwambia shida cha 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 cha, haelewi ya kuombea ipi, aache ipi, afanye ipi. Kwanza kashasahau. Mimi mwenyewe mmoja wapo. Ukija kwangu unaambia mambo mengi, mwisho wake nasahau. Nakumbuka neno la mwisho kuona nini. Pangilia. Uwe na roho au moyo wa kusikiliza, itakuepusha mambo mengi. Ukiwa msikilizaji zaidi ya kuongea, kuna faida. Kwanza utajua siri nyingi, kwa maana yule utamwacha ongee ataongea hadi visivyoongeleka. Hiyo ni rule namba moja. Namba mbili, utapata kuelewa zaidi lile jambo ambalo analizungumzia. Lakini ukiwa sasa yeye anaongea, wewe unaongea, hakuna kitu, hauwezi kupata kitu, huwezi kuelewa kitu. Hello? Tupo? Eh? Ya tatu, ufahamu wa kuona. Kuna watu wamepewa neema ya kutambua jambo au kitu fulani. Wapo. Kuna mtu amepewa neema ya kutambua jambo fulani. Hujai kuona wazazi, leo niko na wazazi. Unaweza ukampelekea mchumba tu akakwambia, hapa kuna shida, kimbia hapa upafai. Watu wamepewa neema ya kuona, kutambua, lakini wengi wetu hatuna. Mtu uko naye hapo kwa hapo ni adui yako, lakini huoni, utambui, hata ushikwe masikio hivi uelewi. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hosea 4 mstari wa 6. Tulishaisoma hiyo mtumishi. Kuna watu unaambiwa huyu usiambatane naye, wewe unataka kuambatana naye. Kuna watu wanakaa kwenye nafasi za watu wengine, unaambiwa usikae kwenye nafasi ya mtu mwingine, bado. Kuna watu wanaweza kaona wanawake au wanaume sio hawastahili, lakini bado hawasikii. Wapo wanaona kwamba ni muujiza. Kuna watu mnaambiwa biashara haistahili, wapo wanang'ang'ania. Leo ufahamu wa kuona uone. Hello? Hello? Umepewa ufahamu wa kuona lakini huoni, fahamu hakuna. Unaona huyu mtu jambazi lakini we bado unamwona ni mwema. Hello? Eh? Tuwe na ufahamu wa kuona basi. Kusikia hatuwezi, kusoma hatuwezi, kuona tumepewa macho ya kuona. Tuwe wepesi wa kuchunguza kitu, wa kutafsiri, kuangalia, kutaka kujua jambo fulani. Bila kutojua huwezi kuona. Tumishi, naomba nisomee Danieli 1 mstari wa 15.
Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 17. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono, naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
Danieli alikuwa na ufahamu wa maono. Kuna watu wengine wana ufahamu wa maono. Kuna watu wengine hata umpelekee maono yako anatafsiri tofauti. Lakini Danieli alikuwa amepewa hii neema ya kuona, kutafsiri. Kuna watu wamepewa neema ya jinsi ya kutafsiri ndoto na kuelezea na kutambua Mwingine anaweza akaona kitu akaona nimeona ni sawa, kumbe ni tofauti. Fahamu, tunapopata maono kwanza tuwe wa kutulia kwanza, tafakari huyu Yesu, tafakari huyu Mungu, jiulize unapopewa maono haya ya kimungu, mlango ulifungua, shetani pia anaingiza maono yake. Wengi tunasahau hapo kwamba adui naye huwa anaingiza maono yake, hata kama wewe ni mwombaji, hata kama wewe ni mwimbaji, hata kama wewe ni mchungaji, hata kama wewe ni mtumishi, sababu tumeumbwa wote ni wanadamu. Kuna wakati kuna maono ya kimungu na kuna wakati linaingia ono ambalo sio la kimungu. Sasa uwe makini kwenye kufafanua. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi fahamu zao zimechukuliwa, wao hawajui. Kama fahamu yako imechukuliwa, unaona uko sawa, unatembea ukiona kwamba mimi niko sawa kabisa, naenda kazini, narudi nyumbani, nafanya majukumu yangu, kumbe fahamu yako haipo. Kuna wakati unaweza ukamwangalia mtu ukamwangalia hivi ukasema huyu ufahamu wake haupo kabisa, haupo kabisa. Hello? Sawa. Watu wengi ufahamu wao umechukuliwa, hata watatoka kwenye kusudi la Mungu na kuingia kwenye dunia nyingine. Naomba nisomee Warumi 1 mstari wa 28 mpaka 32. Watu wanatoka kwenye kusudi la Mungu kwa sababu ya ufahamu umechukuliwa.
Kitabu cha Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa
Wa 28 mpaka 32.
Amina. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutabakari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema. Mstari wa 32, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendao hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nayo wayatendayo.
Kuna wakati Mungu anaruhusu ufahamu ufungwe. Kuna wakati Mungu anataka akunoe kwanza, anafunga huo ufahamu wako, akiona usikii, akiona uelewi, lazima aruhusu ufahamu. Kuna wakati niliona kuna mafunuo fulani, kuna mtu amefungwa ufahamu, alafu baada ya muda fulani nikaona ule ufahamu wake kimekuja kitu kama cha moto hivi, umefunguliwa. Nikaja kutambua baada ya jambo fulani kutokea, aha, kumbe ufahamu umefungwa kwa ajili ya kitu fulani. Unaomba sawa, unamuuliza Mungu. Kuna vile vya kumuuliza Mungu akakwambia kwamba acha natengeneza, lazima nimrudi mtu wangu. Huwezi kuingilia hiyo vita ya Mungu. Na kuna wale wengine ambao tunaweza kupewa ufahamu pia wakafunguliwa. Sasa hapa tuone kuna wakati Mungu anaruhusu ufahamu ufungwe kwa sababu zipi? Ya kwanza, ili akutengeneze, ili akutengeneze. Bila kukutengeneza hakuoni. Ya pili, kusudi lake litimie. Kusudi lake litimie. Kama wewe una neema ya utumishi.
Ndani yako una karama, akiona usikii lazima akunote. Kila ukiambiwa habari za Mungu hutaki. Kila ukiambiwa Mungu anatenda miujiza hutaki. Ndio kwanza unaona kwamba hawa watu wanatumia nguvu za giza. Hello? Ya tatu, utambue mabaya na mazuri. Bila kukufanya hivyo huwezi kutambua mabaya. Huwezi kujua kosa mpaka utende kosa, si ndio? Huwezi kujua kosa bila kutenda kosa. Watu wengine wanakuambia mpaka umwe na nyoka ndio utajua. Hello? Kuna watu wengine hawaamini manabii. Kuna watu wengine hawaamini ujumbe wa Mungu. Sasa kwa nini Mungu alishusha manabii? Kwa nini Mungu aliweka watu kwa ajili ya kufikisha ujumbe wake? Wapo watu hawaamini mambo ya unabii. Kwa nini Mungu aliweka kwenye Biblia manabii?
Fahamu zinacheza. Tuwe makini, tuwe makini. Kuna vitu vingine hapa, hata wengine wanaweza kutafundisha vitu kapotesha watu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima, kuna vitu vitatu watu wanapigwa kabisa. Sorry. Hekima, akili na maarifa viko ndani ya maarifa, viko ndani ya ufahamu. Okay. Tuone umuhimu wa kuomba, kuombea akili. Kuna umuhimu gani? Kwa nini tuombee akili? Kwa nini tuombe akili? Hiyo utasoma kwa wakati wenu, Danieli 9 mstari wa 22. Ya kwanza. Danieli 9 mstari wa 22, unapoombea akili ifunguliwe juu, unaombea mambo haya. Akili unapoiombea ifunguliwe, unafunguliwa ujuzi, unafunguliwa hekima na ufahamu wenyewe. Hello? Muda wetu naruhusu bado? Namalizie. Mambo haya yatakufanya kufunguliwa kiroho na kuachiliwa ukiombea akili, ujuzi, hekima na ufahamu. Tumalize kwa watu aina za kutekwa fahamu. Kwa nini watu wametekwa ufahamu? Tunafanyaje ili ufahamu uweze kufunguliwa? Kwanza lazima tuombe kwa toba ili ufahamu wetu uweze kufunguliwa. Mbili, kutambua kutekwa ufahamu, aina za kutekwa ufahamu. Hapo nimekosea. Kutokuelewa kama ufahamu wako haupo. Kuna watu hawajui kama fahamu zao hazipo. Kuna watu hawajui kama fahamu zao hazipo. Namba mbili, kujitambua kama ufahamu wako haupo sawa. Kuna aina ya watu tatu. Ya kwanza, hajitambui kama ufahamu wake upo. Wa pili, anajielewa kutokana na maono ambayo Mungu atamuonesha, ndoto Mungu atazomuonesha, Roho Mtakatifu ataosema naye. Na kuna yule ambao hajui aende wapi, yuko katikati. Bwana Yesu asifiwe. Nini kifanyike ili ufahamu ufunguliwe? Ndio hiyo nilikuwa nasema, kuomba toba, maombi ya kujifungua kwa sadaka. Sadaka huwa ina nguvu sana, watu wengi hawajui. Hata kwa wale wazito kuomba, sadaka huwa ina nguvu sana kwa kila jambo. Ukiachilia ile sadaka inanena mbele za Mungu. Kwa sababu saa nyingine unaweza kusema unaomba, kumbe hujui unachokiomba. Roho Mtakatifu anasema saa nyingine anatuelekeza jinsi ya kuomba, hatujui. Tusimame ili tuombe fahamu zetu, Mungu azirejeshe.